Shalom shalom watu wa Mungu, habari za leo. So na imani mko sawa, na today sio siku rasmi ya kuongea, lakini nimeona nataka niongee vitu vichache sana ambavyo watu wengi wamekaa kimya, wameshindwa kupaza sauti. Hakika Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Nataka kuzungumzia swala la askofu na mchungaji Mbarikiwa yule wa Mbeya ambaye amehukumiwa jela miaka 3 na siku 14. Kiuhalisia ni kwamba amehukumiwa ndiyo, kwa mujibu wa sheria, lakini kutokana na mujibu wa nchi yetu, taratibu za nchi yetu, tunavyoishi kijamaa, bado wamemuonea asilimia 500. Lakini yote kwa yote, haya tope zote wanazotengeneza wanamtengenezea rais, machafuko yote wanamtengenezea rais. Hivi haiwezekani kanisa serikali ikatae kusajili, halafu baa kila siku zinasajiliwa. Kuna mtu yuko hapo Mwanza anajiita Zumaridi, ajulikani kanisa limetokea wapi, limeanzia wapi, na alikamatwa hana usajili na ameachiwa, yuko nje na anaendelea kukusanya watu pale zaidi ya 3,000 4,000. Hii sasa naona shida si kwamba kanisa, shida kwamba kuna chuki binafsi ambazo watu wanapandikiza dhidi ya mchungaji Mbarikiwa. Sasa kama kuna chuki binafsi, ni aeli mungemfunga, mungemshtaki kwa kosa lake, sio kwa kisingizio eti anakusanya watu, anafanya ibada pasipokuwa na vibali. Hivi tukiuliza tuanze kukagua misikiti yote iliyoko vichochoroni ina vibali, tukague makanisa yaliyoko vichochoroni yote yana vibali. Lakini si yeye kwamba sio hajataka kurejista, hapana, ameshafuata, lakini nyinyi mmemkataza, mmemkatalia asisajili. Sababu ni nini? Yesu Mtanzania, sababu ni nini? Je, au mliowasajili wawe na makanisa walikuwa na certificate kutoka kwa Mungu? Au kwa sababu ni wale ambao wanahubiri uongo, wanahubiri mafuta, wanahubiri maji, wanahubiri vitu vya ajabu. Mheshimiwa Rais, hii ni message sent kwako. Tazama kwa jicho la upole, tazama kwa jicho la mama swala la mchungaji Mwakipesile. Inaita tasnia mbaya sana. Sasa kumfunga yeye si kwamba mwisho wa matatizo, ni kuibua matatizo. Presha za watu zitapanda juu, shoki za watu zitakuja juu. Kwa nini? Bora angefungwa kwa kosa jingine, sio kosa eti kisa anaongoza ibada bila kibali. Hayo makanisa yako mengi, yako mengi, na kama mmeamua kufanya msako huo, basi tuonyesheni kuanzia sasa, isipite mwezi mmoja tuwaone wengine wakifungwa kwa sababu makanisa yao hayana vibali. Hii haijakaa sawa. Natoa pole zangu za dhati kwa mama mchungaji, natoa pole zangu za dhati kwa kanisa, lakini naamini ya kwamba hata Kristo alipitia gerezani. Yaani gereza, kufungwa, kusulubiwa, hayo tu mambo ya kawaida. Msihisi kama mnaenda kumvunja makali, yeye anaenda kuwa dhahabu, na dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye moto. Nyinyi viongozi mnaeleta mambo ya kisiasa katika dini, mnakosea. Mtafutieni sababu zingine, sio sababu za dini. Ukigusa dini unachimbua watu wengi na mtayaweza. Nitaita conference na nina imani soon tutakuwa na maandamano. Tutakuwa na maandamano, tutashindikiza swala hili la mchungaji Mwakipesile mpaka Mheshimiwa Rais utavotoa neno. Manake msemaji uliobaki kwa sasa ni pekee, ni wewe peke yako. Huu ni uonevu, haijakaa sawa, haijakaa sawa. Shalom, Mungu awatie nguvu.
Kikosi kazi wote, Mungu awatie nguvu. Ninawapenda na imani mko vizuri. Msione tuko kimya, kuna mambo yanaingiliana, lakini tuko pamoja. Shalom, shalom.